Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Licha ya stendi ya Nyuki kufanyiwa marekebisho ya kifusi, bado watumiaji wa stendi hiyo wamezitaka mamlaka kuweka maboresho zaidi hata kwa kiwango cha zege ili kukomesha adha ya maji nyakati za mvua pamoja na barabara za kuingia na kutoka, kwani kwa sasa barabara ya magari kuingia na kutoka bado ni moja. Wakizungumza na Kurasa ya EATV wameelezea hayo baada ya kufika katika eneo hilo na kujionea hali ya stendi hiyo. Ndipo watumiaji wa stendi hiyo walipokiri kuwepo kwa ahueni tofauti na awali, wakitaka viongozi kukamilisha maboresho ya stendi hiyo.
Changamoto kubwa sana ni hatujaboreshewa stendi kuwa nzuri kama stendi zingine unavyoona Mbezi, mawasiliano. Kwa hiyo tuna changamoto kidogo ya stendi yetu, tungeboreshewa kidogo tukafurahi na sisi.
Hapa kuna marekebisho ya ndani, pia barabara tulikuwa tunaomba magari sehemu yanakotoka yao yanatoka na yanakoingia yanakoingia.
Hii stendi sio ya leo wala sio ya jana, ni stendi ya muda sana, kwa sababu tulitegemea labda baada ya kuboresha hivi wangetuletea hata kokoto, maana wanajua uwezo wa lami umeshindikana, lakini wangeweza kutuwekea hata kokoto at least kwamba mvua inaponyesha zile kokoto zinakuwa zinanyonya yale maji.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara 218 katika soko kuu la mji wa Katesh wamekosa sehemu ya kufanya biashara zao baada ya soko hilo kubomoka na vizimba vya biashara kusombwa na mafuriko ya maporomoko ya matope, mawe na maji yaliyotokea hivi karibuni katika wilaya ya Hanang' mkoani Manyara. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema baada ya maporomoko hayo kutokea, licha ya kuharibu mali na maeneo mbalimbali, yamegusa kwa kiasi kikubwa mitaji yao na kuwarudisha nyuma kwa kiasi kikubwa, huku akishukuru serikali kurejesha baadhi ya miundombinu.
Sasa katika kukata kwangu mboga, mtoto mmoja akaniambia, "Ah, mama, mimi sikusaidii mboga, mimi najisikia kuumwa." Kwa hiyo yule mtoto alinisaidia sana mimi kuumwa kwake, maana ningewahi ningekutana na hilo tukio.
Sio tumepoteza nini, ni mali yote imeenda sokoni. Si tumepoteza kitu kimoja. Unakuta mtu kuna kibanda vitatu vyote ulikuwa umejaza mzigo namna hii, hata moja hamna.
Sijawahi kuona majanga kama haya na hatukutarajia, lakini imetokea tu ghafla tukakutana na majanga. Na kumbuka hata siku ile asubuhi nimepigiwa simu, nimefika hapo nikakutana na mawe yanapopelekwa na mafuriko na tope na magogo. Kwa kweli tulioangalia tu vitu vinavyoenda.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Idrisa uliopo Magomeni jijini Dar es Salaam wameiomba serikali iweze kuongeza ukubwa wa mitaro ili maji ya mvua yaweze kupita, kwani yamekuwa yakiingia ndani ya maduka na kusababisha bidhaa kuharibika. EATV ilifika katika mtaa huo na kushuhudia wakitoa maji ndani ya maduka yao, huku wakiiomba serikali iwatatulie changamoto hiyo ya zaidi ya miaka 20 sasa.
Kiukubwa eneo hili inaponyesha mvua kunakuwa na changamoto kama mlivyojionea hapa. Fremu zinaingia maji, zinajaa maji. Mitaro hii ni midogo. Hii mitaro endapo kama itachimbwa chini zaidi na hii barabara ikainuliwa, ili tatizo litakwisha. Ili tatizo ni la muda mrefu.
Yaani mvua kidogo tu maji yanajaa kuanzia huko mpaka huko, maji yanakuwa yamejaa sana, tunaathirika. Kama ofisi ya ulinzi hapa ni Kali Security, imejaa vyombo ndani vya umeme, mafaili, kwa kweli vimeloa.
Ombi letu kuu kwa serikali, kama wakisikia kilio chetu katika eneo hili la DDC sana, waje tutengenezee barabara, kupandisha hii barabara na kuhakikisha katika kwenye msingi wa mtaro, hii mitaro iwe imara.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa Television.
Kurasa.